Safari ya mtu mzima huwa mzee naye pia hakosi. Huu ni usemi wa baadhi ya Waswahili, wanasema hivyo kwamba safari ya mtu mzima mzee mwenzake lazima awepo pembeni. Kwa nini nasema hivi? Kesho ni siku maalum kwa upande wa Simba akicheza na RS Berkane ya nchini Morocco, na hapa nipo katika tawi la Yanga maeneo ya Chalambe. Nini maana ya kuwepo hapa? Nahitaji kujua maoni kuelekea katika mchezo wa kesho. Simba maoni yao wanasemaje, kwamba watamwombea mtu mzima mwenzao afungwe au labda wapo kizalendo zaidi kusema kwamba Simba anayewakilisha Tanzania, na mashabiki wa Yanga huenda wakasema kwamba tunaombea Simba ishinde ili sifa iende kwa Tanzania. Ndio maana ya mimi kuwepo hapa. Lakini leo nao pia si Yanga wataingia dimbani kucheza na Somalia, mechi ya kirafiki. Mchezo utapigwa maeneo ya Chamazi Complex, maeneo majira ya saa 1 kamili za jioni. Hapa nipo na mashabiki wa Yanga, naonyeshwa kidole hapa, nizungumze na mzee mwenzangu hapa. Mzee, habari yako?
Mzuri bwana, nashukuru.
Kwanza shikamoo.
Marhaba, hariani.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Saidi Ali Ibrahim.
Saidi Ali Ibrahim,
Saidi Ali Ibrahim ni mwenyekiti wa tawi la Chalambe Gereji.
ambalo tawi ndo hili ambapo tupo sisi hapa.
Ya, ndio.
Wewe kama mdau wa mpira na kama mdau wa tawi hili la Yanga, tutoke kidogo twende kwa mtu mzima mwenzio Simba. Kesho anaingia dimbani kucheza na RS Berkane. Kwa tathmini zako wewe, labda kwa utu uzima wako wewe, labda tuzungumzie mchezo unauonaje kwanza?
Mimi kiukweli mchezo nauona ni mgumu. Mchezo nauona ni mgumu kwa sababu Berkane hakuna mtu ambaye sio mfahamu. Hata Simba pia wameimarika, wako vizuri. Kwa sababu Simba anatumia uzoefu kwa sababu wamecheza miaka 4 mfululizo kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi kwa sababu wanawakilisha nchi kama wao wanaposema, lakini kiukweli wasiende moja kwa moja wakifikiri kwamba ile mechi itakuwa ni nyepesi kwao. Kwamba nao Berkane na wenyewe pia wanatafuta nafasi ile. Kwa sababu wao wana uzoefu wa mashindano haya na wameshachukua kikombe hicho. Kwa hiyo sasa Simba wasiangalie kwamba kwa sababu wanacheza nyumbani kama wanavyosema kwa Mkapa atoke mtu. Kiukweli inachotakiwa wao wajipange vizuri. Na sisi tunaombea Mwenyezi Mungu akiwajalia wapange kikosi chao vizuri basi.
Kwa Simba hii wewe unavyoiona, kuna uwezekano wa kesho kupata matokeo pale?
Kiukweli asilimia wakipanga kikosi vizuri wanaweza wakapata matokeo, lakini sio rahisi kama jinsi wanavyofikiria wao mashabiki wao. Maana mashabiki wa Simba wao, yani hamasa ambayo wanayo wenyewe wanasema moja kwa moja kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa hiyo wao wanaenda moja kwa moja na matokeo. Lakini kiukweli kwa mtazamo wangu mimi naona mechi ni ngumu sana kwao.
Mchezo wa awali Simba alifungwa kule mabao mawili nchini Morocco. Kwa Simba hii na Morocco na RS Berkane kule Morocco, Simba wanaweza kweli kurudisha kisasi hapa kwa Mkapa?
Kiukweli inawezekana, inawezekana kwa sababu Simba wamewahi kufanya vitu kama hivyo. Wakapoteza ugenini, wakaja hapa nyumbani, wakaja wakasawazisha. Lakini Berkane kama Berkane, kiukweli wale wako vizuri na ni wachezaji ambao wana uzoefu. Kwa hiyo Simba kesho waingie wakiwa sio labda kwa sababu tu wanasema kwa Mkapa. Waingie wamejipanga. Kiukweli wakifanya masiara pia wanaweza wakapoteza hata hiyo mechi kesho.
Wewe ni shabiki wa Yanga, kwa kikosi hiki cha Simba, mchezaji gani ambaye wewe unamkubali haswa?
Kiukweli pale mimi naona timu yote ipo vizuri.
Mmoja mzee wangu,
Pale bwana kidogo mimi naona labda kaja Chama analeta changamoto.
ukimuondoa Chama, maana Chama ligi ya Tanzania ni mzoefu.
Kiukweli hao waliobaki wote wanacheza kitimu, ambaye labda huyu mmoja, huyu bwana mdogo mmoja huyu wanamuita Saku, kidogo huwa anajitoa. Anajitoa. Anaweza wakati wote akafanya mabadiliko au timu ikapata hata ushindi.
Je, Sakho ikipatikana nafasi ya kusajiliwa pale Yanga, unaona Sakho ana nafasi pale kucheza Yanga?
Pale ni kazi kubwa sana kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi pale wachezaji ambao tunao hata kuna wengine bado hatujaanza hata kuwatumia. Kwa hiyo pale nafasi ni ngumu sana kwa Sakho pale.
Kwa uwezo wa Sakho Yanga hawezi kuingia.
Bado sana kwa sababu Simba pale yeye Sakho anang'aa kwa sababu hakuna mbadala pale. Sasa ukiangalia Na position ya Yanga unakuta nafasi moja wanacheza wachezaji mpaka wawili watatu, na kuna wengine hawapati kabisa nafasi. Ambaye tunawaamini kabisa kwamba nao wakipewa nafasi wanaweza wakaitumia vizuri. Na ndio maana unaona sasa hivi mwalimu kuna wachezaji anawatrain kama nani anakuja kucheza mpaka fullback namba 3 ambaye unajua watu wanamtegemea wana Yanga kwamba yeye huwa anacheza winga midfield. Kwa hiyo sasa mchezaji kama huyo bwana nani Sakho asema kwamba aingie kwenye kikosi cha Yanga sio rahisi kwa kweli.
Hapa mkono wangu kushoto nina mzee mwenzangu hapa ametuna kidogo hapa kama vile ananitunishia misuli. Mzee, habari za uzima?
Salama kabisa. Hali?
Namshukuru Mungu. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Juma Bilali aka Small.
AKA Small. Ni mzee Small ama?
Mimi ni aka wake Small yule pale kakaangu kabisa unavyoona.
Kabisa. Kiti chako kinadhihirisha uko mbele kabisa kiongozi. Wewe ni shabiki wa Yanga nadhani.
Mimi ni shabiki na msemaji mkuu katika tawi la YANGA Chalambe Garage.
Charambe Garage. Leo kesho wanaingia Simba kucheza pale uwanjani. Maoni yako labda yapoje?
Mimi maoni yangu wacheze mpira, wasitegemee mambo ya kupuliza puliza, si madawa, si ufanyaje. Cheza mpira. Cheza mpira, watu wakujue kweli umecheza mpira, kwa sababu sisi wa Tanzania tumepata kashifa kubwa kwamba sisi wenyewe timu yetu ya Yanga ile kutolewa na wale jamaa wa Nigeria. Wakasema kwamba sisi tumetuweka madawa, kumbe wenyewe ndio wametuwekea sisi na kwenda kwa uwanjani, mwisho tukaonekana sisi ndio tuna mchezo huo, wakati mchezo huo wenyewe wapo wazee wa Msimbazi.
Ambao ni kina nani hao? Wazee wa Msimbazi. Ni wazee wa dawa.
Hao wazee wa kupuliza. Tena hao ndio hatari.
Lakini maneno ya mtaani wanasema katika timu ambazo zina kamati nzuri, Young African.
Sisi mwaka huu tumejipanga. Hizo kamati tulikuwa nazo toka zamani, hata timu yetu mwanzo hiyo hapo hiyo unaiona hii hapa hiyo. Ilikuwa nzuri. Sababu hawajatufunga japo wamechukua mara 4 mfululizo, hawajatufunga. Kwa maana timu yetu ilikuwa bado nzuri. Ila sasa hivi tumeongeza ubora zaidi. Kwa maana hakuna cha kamati. Ndio maana tawi letu pale ukienda pale kwenye guzo lile pale lile unaona lile kaburi letu pale limeandikwa mpira sio uchawi.
Mpira sio uchawi.
Sio uchawi.
Hiyo ndio kauli mbiu yenu.
Changa, changa karata, weka wachezaji wa maana, weka hela. Upate watu waje wacheze mpira, sio kwamba wanakuja kucheza mpira watu unategemea uchawi. Unajua hata mimi mwenyewe nishacheza mpira. Sawa. Tulikuwa tunaambiwa na teacher, bwana unaona majivu haya? Ala tunapewa majivu. Bwana majivu haya ukijipaka na nini na nini unafanya vizuri. Kumbe wewe unapoingia mule ndani ile hamasa yako ya mazoezi ndio inakufanya wewe unashinda.
Sio uchawi.
Sio uchawi.
Kwa hiyo Simba kesho wewe unavyoiona inaweza kupata matokeo kesho?
Matokeo wanaweza wakapata kwa jinsi kundi hili nilivyoliangalia. Kundi hili ni kundi ambalo mimi kama ningekwepo mimi da Yanga Afrika mpaka leo mimi ningekuwa niko juu tu nimetulia pale na mzee wangu Mayele na nani na Morocco na kina wengine. Wale kundi lao piga nikupige.
Kundi la Simba.
Kwa sababu ukiangalia kila mtu kamfunga mwenzie. Umeona? Sasa hamna mtu alionekana pale ni askari zaidi wa kumkamata mwenzie nani. Ukimwangalia wewe Berkane ana pointi hizo ngapi hizo? 6. Anakuja Simba ana 4, anakuja yule nani Niger naye ana 4. Unakuja Ivory Coast wale Aseki naye ana goli, ana pointi 3. Ukiangalia kwenye magoli vile vile Simba anasimama pale kwa sababu yeye ana magoli mengi na hata nani Niger ana goli nyingi vile vile.